Up, welcome to the East Side hapa. Ndio si upiga riba na mbogi. Yeah, subscribe, like, comment. Yeah. Tuendelee kama K na usiwatch bila kusubscribe. Yeah.
Eh, mbona mnatunyima hizo subscription manze?
Director ni aje? Yeah, subscribe nini manze? Yeah, subscribe, subscribe.
Yeah, views ziko kadhaa lakini subscription pale hatuendi fiti, so yeah.
Yeah, views iko poa, subscription. Manze subscribe hapo.
Bofya hapo. Yeah man.
Unabonyeza tu hapo.
Eh, nakuaje lakini?
Yeah. Mimi niko fiti.
Ko sawa kabisa.
Niko poa. Tulia tulia tu kusukumana. Sina maneno. Mzee jo.
Hapo sawa.
Isipokuwa tu hawa watu bado wanasema wataiba. Nasema kama hazitajaa watajazilia.
Eh, itakuwa the fact that tunasema one term, I know by the numbers people will vote Kasongo out, but now the guy has the system.
Sijui vile wameamua.
Liche kama last time pia hawakuwa wanamdai, unacheki, na by then hakuwa kwa government cause kuna vile Uhunye alikuwa amemsideline for long, so hakuwa kwa government but he still managed kupata, na saa hii yeye ndo mwenye kushika kila kitu.
Nakaingia. Na saa hii sasa akiwa ndani.
Itakuwa tricky but we'll do whatever it takes manze, yeah.
Itabidi tutokee. Unaona, unacheki hawa, mi nadhani kitu wanafanya ni hii kusema tutajaza.
Yeah.
Hata ikoshe kutosha tutajaza, unaona?
Yeah.
Tutaijaza.
Sema hiyo kitu. Umekula ndizi msee.
Shindwa ni aje tutaijaza, unaona?
Eh.
So that means ni kuuzia watu. So wase wakue zile za hata tukitokea kuvote wamesema bado wataiba, unaona?
No, hiyo idea yao we won't buy it kabisa, yeah.
So hivyo wase wakue like sisi ndio tunajaza hizo kura, tunawatoa.
Yeah.
Hii inaweza work. Zikiwa mob watatoka.
But they, yeah.
Lakini wakiona ati hii uoga wanauzia watu kila saa, msee akibonga anasema ni aje tutaiba, hata kama itatosha tutajaza. Hiyo ni kuonyesha wasee waanze kuingiza maji. But watu wakidai zile za lazima tutatokea kuvote, hakuna shit wanaweza do.
Yeah.
Wanajua wakijaribu ni hivyo.
Yeah.
Wanajua kuwezi tulia until watoke, hatu wadai tukie.
Watu wadai na kuna vile pia mayouths wameamua. Saa hii jo it's very very difficult kuuzia mayouths woga, unacheki.
Ajo. Yeah, so hizi hakuna msee ataka do yako.
Eh. Najua hiyo story umecheki pia, kuna vile ni Korea ama ni South Korea, kuna vile yeah, kuna vile anadai wanataka kupiga research kustudy Kenya youths.
No, I think it's South Korea. Sema wanatuma group of students kuja kustudy Kenya youths. Itabidi wamekuja kula jaba
Yeah. Yeah, wakuja waone ni aje hawa wasee, yeah.
na mafore na hapo
Yeah. Hiyo idea yao unaionaje? Hiyo ya yeah.
ya kuja kustudy. Unakuja kustudy nini?
Asema things to do with the psychology, social thing, economic, pia political aspects.
Maybe there is something.
Hizo vitu ndio at least wakame up na better ways za ku address issues.
No, I think no, sisi tuko na better ways za kuaddress issues.
No, tuko sawa, yeah, we have it's actually the
Ama maybe ni kuangalia from their side, wanaona sisi hatuendi to this extreme.
yeah, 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 so yeah, maybe
Mbona hao wanaenda to this extreme? Unaona? Unless like wakuja kustudy, mbona mfike hapa? There is nothing in between ingefanya msifike hapa.
yeah. No, we've tried, the youths have tried, okay, their best.
Yeah, tumetry kurecall watu kuongea.
Wameongea, so we are like discussion, if it doesn't work, what else? People will go to the streets, not to riot, but to peacefully demonstrate to raise concerns zao, unacheki.
Inabidi tu tunatokea hapo kwa street. Kudai zi. Juu hapo wao kustudy tabaki wamepigwa mafore na jaba.
Yeah.
Alafu tutaandikia report na ChatGPT warudi tu mtaa.
Arudi mtaa, sio? Yeah, man.
Watume report ama wakwame tu mtaa ikuwe ni zilishika msee akadai sirudi. Mlikuwa mnataka tu research mbona wako hivi? Freedom iko huku.
Yeah.
Mzee sirudi huku.
Yeah, ni South Korea. Ni South Korea University fulani hapo inaitwa Hankuk University of Foreign Studies.
South Korea, no?
Yeah.
I think maybe umechikia wasee kuna sijui ni nini wanataka kustudy, lakini ama ni ile nya to give up, tunaenda kuenda kuenda.
So
Hapo hivyo iko on.
iko on? Okay.
Ni lizima Bluetooth.
Okay, sasa ina noma.
Actually hata hii part ita flow tu hivyo. Hata mimi nimesikia power off.
Yeah.
Nikakumbuka nilizima Bluetooth. Yeah, so acha wakam na wabuku mahoteli kuja tuwapeleke nini ya round round huko.
Acha tuone.
Yeah, na wachomwe jo. Sikosa chomwe kikitu.
So pia kuna historia huu former Baringo Central MP Sammy Mwaita.
Arrested over allegedly conspiracy to commit a felony and abuse of office in case involving two plots in Nairobi West.
Shit. Nairobi West.
Yeah, hiyo story, yeah. Felony nini?
Felony.
Capital offense.
Felony I think ni capital offense.
Za capital offense.
Bado nasikianga ni inakuanga ni nini hata sijui. I think ni kudanganyana kwa koti.
Ah, acha tuone.
Ama documents ama koti. One of those things. Kwani alisema nini? Kuna mahali alienda akaongea vibaya. Wameshaanza fungua files. Si, ni former, si ndio? It's a former MP.
So it's a crime, typically one involving violence, regarded as more serious than a misdemeanor. Misdemeanor ni minor.
Okay.
And usually punishable by imprisonment for more than one year or by death. Yeah. To some extent, inaweza fall under that side ya capital offense.
Oh, shit.
That's why it attracts that huge penalty.
Ah.
Yeah.
Hey, yeah, two plots of land in Westlands.
So,
Nairobi West area. Nani anataka kurusha? Hmm? Ama alikuwa amewarusha akiwa kwa gava.
Yeah.
Vile hakurudi sasa inamkamia.
Akiwa, yeah. Of course, if umekuwa kwa government and ume try like kupora mali ya nini ya gava, if you don't successfully get re-elected, unaweza kuwa tuna hiyo issue ya nini.
Yeah. Na hizo mali zinakuwa on threat.
Zinakuwa because you are no longer in power.
Unapata mwingine ako kwa power sasa anadai nataka hii.
So yeah, time yako iliisha.
Ya. Acha tucheki. By the way, wanakuwa nao katabia. Wakiwa kwa gava wanasumbua. Wachukua tu mashaki ovyo ovyo.
Kama kuna hizi apartments nasikia zinajengwa na hii.
Ah, hizi za nini affordable?
Yeah. No. Wacha za kuna zingine za sacks.
Oh, hizi za nani?
If he doesn't get re-elected, what will happen to them?
Ai, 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 ai. Ndizo tunapea kanjo. Nikusema zile ama nyumba Kamiti Road. Kamiti Road tuna nyumba za kanjo. Hataki kujua, usituambie ulitoa wapi do.
Yeah.
Huwezi prove hizi nyumba ni za gava. County government. Polisi mko mnateta poor housing. Chukueni hizi.
Ndo hizi keja.
Yeah. Haya hatuwezi itakusikia hiyo story. Mekuwa gavana pia wewe uanze kutuambilia huku 400 million tena. Unajua ndio the next thing sasa itakuwa. Itakuwa anatokea anasema hata nini nimetoa 400 million pia mimi. Juu by the way, na hiyo do amenatoa toa hivyo ni mingi. The do unexplainable. Naweza kaa hivi niseme nitapewa say 400 million.
Pesa mob msee.
Niko na ngapi? Hmm?
But they, yeah.
Mi niko na ngapi? Hii napeana, si investment.
Ukiona msee anapeana 400, but then hiyo story ya Sonko pia ilini sana.
Sisi
Anapeana 400M. Man, unashindwa msee. Na anasema angepeana more ni vile hataki kuonekana ni kama ana compete na Kasongo, unacheki.
Ako na donga.
So it's like an I put shiona vile kwa Harambee we ni guess, right?
Ndaki kupoteza president.
Mi ni best yako. Umetoa 50 Gs na kamna 10 Gs nasema hii ni ya like escort. So yeye anasema hii 400 yake ni ya kuescort hii 600.
Ya kunini tu.
Otherwise angetoa mob, unacheki.
Ngesikia hapa ametoa hapo 1 billion.
Unashindwa umse hiyo. Kwani ako na pesa inatoshanaje?
Hii ni nini? Hii do inatoka wapi? Na ni nini mnadu? Hujakuja ukatuambia mna manufacture.
But this sijaisikia hii estate ni ya Sonko, hii ni nini ya Sonko.
Hujatuambia shi. Ati nini?
Yeah.
Akisema yeye nilikuwa nauza matatu, nilikuwa nafanya kazi na matatu, alafu matatu kukaenda aje?
No, but anyway, yeah, we cannot.
Ukakuwa gavana zikaisha. Yeah, Sonko yenyewe ako fiti jo, lakini endelea kusaidia wasee.
Sonko, big up to yourself, yeah. Same true, by the way, the best thing about yeye ni anasaidia.
Kusaidia ukam through.
Unajua kuna chekwa wase wengine ako na more than that amount, but even kusaidia a single isolated case ni very very difficult, yeah.
But anaenda wafanye shit. Haezi.
So yeah, at least Sonko come through.
But all that time sijaisikia hata atusemea kina Kenyatta, sijaisikia mseme come through kusema wana adopt wanafanya hata akina baba hakuna shit.
Ushaisikia msee amesaidiwa na Raila? Kuna.
Ati tuna come through tuna huyu tumeambiwa chukua ama nini. But then wa come shit through.
But Sonko amesaidia wase wengi sana.
Sonko mabill manini yenyewe.
Yeah, mabills nini.
Nasikia msee hapo hivyo ameitisha namba, nipatie namba saa hizi. Anauka mthrough come through. Sonko anakwanga mtrue kwanga kwa BA.
Yeah, sana.
Anyway, acha tuone vile itaenda.
Yeah.
Lakini wa make sure maboi wetu wamepewa do yao. Yeah, juu ni muhimu sana.
So then inaweza kuwa another false promise, eh?
Yeah. Huyo jamaa si ameishi kutudanganya.
Hii tunajua, hii ndio tu tunataka. Hii actually ndio tunafuatilia sana. Hizi zingine, by the way, kuna kama niko na cheki, kuna ukuta fulani inajengwa hapo, ilikuwa sawa ni Mbagathi Road. Ukuta fulani wao wanasema hii ni project ilianza 20, ilikuwa isha 2023.
Okay.
So venye imejengwa ni kama kaukuta tu, bricks na mabati, but ni site ya construction. So construction inafanywa hapo ndani, drilling. Jua hiyo ati kuna ni flyover kitapita huko juu izunguke, sijui ndio itokee wapi. But sasa wase walikuwa wanasema nani wanajenga keja hapa, ama ni fence mnatuwekea ndio tusiende State House time ya maandamano. So ndio inaitangwa ji ya marodi, wakakaa mtu akasema hapana, kuna hii flyover ilikuwa ijengwe, ilikuwa initially imalizwe 2023, hakukuwa na do, so ndio saizi inaanza kujengwa.
Gava ikuwa na pesa.
So gava ikuwa na do Naweza shinda ilienda, si walipata empty coffers.
Ilienda wapi?
Ni ile time ya empty coffers, ni tu vile wameingia. So apparently atina itapita hivyo juu kureduce traffic tao, of which if ukiona hiyo animation yao leo unashindwa, hey, huku ni wapi mnaongea kuhusu? Hey, wanaziconnect, wanasema hiyo barabara itaenda fiti sana. Na pia kuna ingine nilicheki kavida ya Naivasha, hey, barabara inajengwa to some extent. Sasa nikiona hizi videos nashindwa hizi, okay, hizi unafanya saa ngapi? Unaona hapigi kelele ya barabara.
Yeah.
At least hizi ma main main aongee. I think ana chill. Sasa ile time atakuja sasa ni amuone. Hii ni nani? Mnataka kusema hii ni Uhuru? Eh, na hii na hii. So hata unaona vile ametulia stadium, acha imalizike. Ai ai ai, hiyo stadium ataifungua.
Atapiga kelele, yeah.
Mama yangu. Kama kuna kitu atafungua hiyo stadium ikiisha tu hivi. Ai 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 ai. Sema it's a public holiday. We are celebrating this stadium. Free entry, kujeni. Eh? Hapo nini nini. So niko sure of which ni kama anafanya sometimes tu kazi wakiiba kidogo.
Ai, si kidogo msee. Hapo kwa stealing is too much.
Wanadishi, wanafanya tu kazi, wanadishi. Tukitokea wana make sure.
Unajua kufanya kazi sio like hiyo ni kazi yake tumempatia, like tulikupatia job, unatu tax heavily, then whatever unafanya hatufai kufeel like he's doing something for us.
Bebe tulikupea job. Yeah, by
Hiyo ni kazi yako, ni obligation, lazima like you have to deliver, cause hizi tax unachukua kubwa kubwa hivyo ni za kufanya nini?
the na hiyo do ni mob.
Tufanyie kazi hapo tuone, na usikuja hapa kulaunch kama ati umetoa pesa yako kwa mfuko.
Na kwenda kulaunch nini ile ya wildebeest migration ni nini walifanya, waliweka kaukuta akaenda ka launch.
Hakuna pesa yake, ni pesa yetu.
So ikakuwa ni nini jo, Nairobi River pia na launch, unashindwa nini hizi una launch kila place.
Yeah.
Sisi tulikupea job, fanya job, sianza kutupea story. Hata tunaweza shangaa hizi off days unapata hata kwenda coach ball, fanya job. Hata ni uliwacheki wakiwa na baba kwa stadium hapo jo.
Alikuwa na baba hapo.
Na hao ndio walikuwa naita na wachai, nyewe wachai pesa.
Ah. By the way, talking of baba, nimeona hii story ya huyu anaitwa Aoko na vile ameroroa kwa mtandao kuhusu senator.
Oh, nani? Ah, governor.
Ni gavana sahi, eh?
Na siku hizi sahii Orengo ni governor, ni governor.
Gavana Siaya wa Siaya. Oh, aliserve 10 years kama senator akarudi kama governor.
Sasa na hiyo shit ni mbaya, inafaa ikuwe ukiserve 10 years umeserve.
By the way, yeah, exactly. Juu hiyo ni recycling pia.
Pea watu wengine chance. Ulikuwa senator, unatakiwa governor. Akiserve hizi 10 tena anataka kuwe nini? President akuje tena.
Yeah.
I think wanasema Orengo onekani for some time. Amekuwa ameenda missing. Aoko leo amekuja akasema ni amekuwa poisoned. Hayuko fit, ako hosi at a critical condition. Na nikashindwa rada. Na last nilicheck, mara ya mwisho kumsikia alikuwa ameenda State House. Na wakasema at last amegive in, ameacha kuwapiga. Na since then sijaiona akiongea in public.
Yeah, so ukicheki hiyo story ya huyu mdem, pia anasema baba anaweza kuwa ametumika ku
Kumaliza.
na akawarn huyu anaitwaje huyu seneta Nairobi, akamwambia wewe pia na hiyo kizungu yako mingi, go slow.
Sifuna. Ni wewe ndio They are coming for you.
Yeah.
But then niko sure hapa alianza kutoa zile za kina nani.
So kuna vile amerelate na story ya
Auko. Auko.
huko ya vile alikulwa, yeah.
But then nilijua lazima atapula ako kakado. Lazima. They assassinated.
But sometimes oh, ukicheki zile vitu dem anasema, like she's very well informed. Sijui info anatoanga wapi.
Ama ni nani? Si CS.
Eh? CS, eh?
Si CS alikuwa anasema CS alikuwa na hula. Maybe CS siku hizi.
Ndio pale unajua pale bedroom msee unaweza sema anything, eh?
Ndio pia hiyo maziwa pia unaweza ambiwa. Ambie education unaona.
Ukifurahishwa unatoboa siri eh.
Yeah, pale CS anasema unajua hata
So kuna vile napatanga information yake sometimes inakuanga ina making sense. Yeah.
Ndio ukipitia unaona
Na ukiconnect unaona huyu, hii ni first hand information.
by the way hapa kuna kitu.
Yeah, kuna vile
So ile ya Sax na nani na MC.
MC, eh. Okay, kwangi fan wa huu MC sana, so yeah.
Anaweza kuwa unajua pia Sax anaambia ka apartment.
Yeah.
Unaonaje apartment? Yeye anadai yeye chora saba.
Yeah.
Enyewe. Of which I hope Orengo atatokea. Ah, I think for the first time niliona ameenda against Baba sana.
Yeah.
Normally wao huenda lakini wanarudi. This time nimeona ameenda against Baba.
No, anyone will go against Baba anytime. Hata wewe unaweza sikiza na mzae uko at that level politically, mko hiyo level.
Manze. Yeah, saizi hapana. Na I wish I'm benefiting nothing from you, you're benefiting nothing from me.
Umse yeah, he's just sell out like
Juu manze all this time, all this time.
businessman.
Na all this time hakuna mse ashaisema. Mse ameleta karibu vizuri. Ni kila mtu akikuja akienda kuinuka sana, we nongwe toka hapa.
Anampiga kichwa ya.
Naona sasa hadi wase wenye walikuwa wako royal washaanza kusema, "Ah, naweza run independent sasa."
Yeah.
Cheki babu akisema unaweza kuwa na mtoto lakini huwezi penda mtoto wa jirani sana. Unaona? So mimi ndio mtoto wako lakini unapenda mtoto wa jirani sana.
Yeah, haiwezi, haiendangi hivyo, yeah.
Heshima ikue. Mimi ndo naniaje. Mwambie kama na independent.
Yeah, by the way, anything hata kuja na inaitwaje UDA bado atapata.
UDA ama DCP. Me I think
Yule ako kwa roho za watu unacheki.
Si saizi
Because ameprove is a good servant.
nikikuja na independent, that means sina political party.
Yeah.
Si ndio? So sita need kuregister nini, I mean niko independent, ndio hizi pepa zangu niko kwa yeah, nita register as an independent candidate but kwa party.
But you register as independent, right? Yeah. Yeah. But you won't be registered to any political party.
Yeah, mi naweza sema hiyo iende hivyo.
Yeah. Hiyo ni sawa.
Ikuwe sasa hata wale watu wenye wako ni hakuna vile msee anaweza leta kitu mbaya tuivotie. Unaona? Lakini sometimes ni tricky. Unaona kama ule boy mwenye alishindanga, ilikuwa ni wapi? Akapewa ki Land Cruiser na Uhuru.
Meru, side za Meru ya.
Meru. Since then hata hajasikika tena.
By the way, alienda wapi?
Alienda wapi hata sijui kama alichaguliwa tena. Na hiyo ilikuwa 2018 huko. So 2022 sijui kama alirudi ama yeye alikafunga. Nasema CDF.
Hiyo alikafunga tu. Eh.
Samahani ilikuwa nimekujia hii na hii Land Cruiser nyinyi. By the way,
Hiyo anaweza kuwa alikafunga deadly sana juu sidhani hata kampeni yake ilitumia that much money.
haikutumia that much money, yeah.
Unajua?
Mtu
Kuna wengine tu unapatanga tu amepata ile power, but yeah, utaporapora, but ukicompare na ile pesa ulitumia pia ya campaign. Though pia party inawapatia pesa, right?
Yeah, party inakuanga na do lakini to some extent juu unaona tuseme UDA.
Yeah. Most of the funds unatoanga like from your pocket campaign.
Juu mko na mnataka kuwe president. Bado kampeni yake mnaifund.
But wait a minute, kama mko under UDA, si ndio?
Gava inawapea do.
UDA ni chama kubwa, so itawapatia pesa ya campaign, yeah, itawachuna.
Yeah. Unajua do gava inawapea kwa constitution kuna ile do inafaa kupewa political parties. Alafu sasa na ile yenye mko mkiiba for this time. So mtakuwa na do, watakuwa na do kama wao watapull campaign moja kubwa.
Yeah.
Plus hii si SportPesa bado wanaimba UDA siku hizi na alikuwa independent. So taleta ile pesa ya mchezo pale.
Tuone.
Dhani itakuwaje? Bado huyo jamaa atarudi, sidhani atarudi pia.
Hajafanya mambo kwa barabara ni nini?
Aende na huko, huyo jamaa hakuna shit.
Nimecheki maroad hapo Kasas na
Za barabara gani? Ile moja.
eh.
Hiyo barabara hakuna mtu hajatengeneza. Kutoka siku za Sonko.
So inatumiangwa na mapoliticians, eh?
Ya, hiyo barabara unajua the only thing hiyo barabara.
Kuna vile pia niliona wanakachezanga, anakuja anapiga ka section fulani.
Anapiga kutoka Roysambu hadi Seasons, alafu asema najua nipeni nimalizie. Achana na hayo, wewe ishie.
Next season anakamna ataka sasa.
Nimaliza sasa.
Eh.
Juu unajua hiyo haimakingi sense. Huyo jamaa kuingia hapo pia sijui, lakini alijaribu kampeni. Alikuwa na matruck, alijaribu, alikuwa anazicheki kila siku, kila jioni.
Niko tu place hapo kwa balcony napiga.
Leo ndo MP wako
Na mchee nachekiza mabasi zinapita hapo. Siku idhani atashinda. Ah, kitu ndio zinapita hapo. Lakini yule mwenye alikuwa ndio mwenye alikuwa I think alikuwa Mombasa. Yeye kitu alikosea ni unaona hizi miezi za mwisho alianza kuweka ukuta kwa mashule zote. Alafu hapo si hivyo kuna shaka na kesho ukuta, alafu hapa tu kwa gate itabaki space kuna picha yake na Ilango. So ikakuwa wewe ndio unafanya kazi saa hizi ya muda. Yaani yeye akifanya job mostly msemo atatengeneza hiyo barabara vizuri. Atakuwa ameshinda wasee. Hiyo road inakuwa ni mbovu.
sana.
Hapo tengeneza barabara. And kila kitu itakuwa iko fiti. So tukicheki cheki ni aje? Ah, bet na bado watu hawajai kula.
Yeah.
Wewe jamaa bado pesa yote anakula. Jamaa, Karoli, Karoli.
Bado ijaenda, bado ijaenda. Iko imefika 424. Games zimechezwa jana. Kuna game moja iko pending, I think haikuchezwa, so itakuwa decided na draw. Ile tu like yeah, ile wana raffle.
Ah, game ikosa kuchezwa inakuwa ni by draw.
No, wana raffle.
Haya tuchukue nini tu?
1x2 then inawafanyia alafu ya so ile moja itachukuliwa kama ni 2 inaenda awaiting.
Kama wapiga tupepa alafu chagua moja. Shit, 2-0.
So yeah.
Ah, okay, hata sikuwa najua. Na hiyo playiwa ama ishapitwa na time?
No, ishapita time ikuwa cancelled, maybe ni itachezwa by the end of the season.
Juu ya schedule.
So unacheki vile game ikicanceliwa ama ikuwa postponed haichezangi ati next cause kuna already existing schedule ya yeah.
Ah, iko kuna game moja iko pending. Shida ati kesho ati sasa zote to move forward.
So hiyo game tu wanaitafutia a later date.
Ah, okay.
Yeah. So iko hivyo.
Utacheki vile kutaenda. Pia nani Conscience. Chiki hapo ameangusha inaitwaje?
Yeah, hiyo backbench na Nimeisikiza sikiza jana, ni noma.
Backbencher remix hapo. Na Toxic.
Yeah.
Toxic
Hiyo remix. Sikiza hiyo.
umesikia ishatoka?
No, nilisikia tu hiyo segment ya Conscience.
Patia nani?
Yeah.
Oh. Ah, Toxic by the way, Toxic. Kama mnapanga tukatiane.
Ako sawa? Nilicheki kuna uboy fulani alikuwa anamwambia last nini?
Ah, Kapluto ama itakuwa nani?
Anaitwaje huyu jamaa anaambia bia anamwambia akue ambo but najua kuna vile mafans ndo wanamata unacheki, so si hawa wasanii wengine 'cause I think huyu ni msanii, huyu boy anaitwaje, huyu boy alikatwa nywele na
Si ya wasanii wengine. Yeah, nimemchiki boy anakuwa na Madrid zingine no no no. Isije ndo Kaptula ama ito nani? Eh?
So jamaa akamwambia
Ah, Parato. Ah, Parato.
ndo hiyo. So anamwambia cheza chini, jamaa akaambia mimi niko sawa na mafans.
Ambia punguza kiburi. Eh, mimi niko sawa na
Wewe ka au feel vibe yangu nini nini ama tuko na issue, acha kuiweka kama ati
Ati sasa niko na issue na mafans.
shit, kamezima. Kamezima saa ngapi? Yangu iko on.
Yeah, ikaona eh. So yo guys, yeah, tunakafungia hapo na Toxic ni kali.
Yeah.
Sikizeni, ni boy mkali sana.